Sijamtaja tangu jana. I met a video she posted that the child cannot walk. The head is heavier than the whole body. Ukiona mtoto kuna vile ako na itilafu, you take that child to the hospital. Mimi sikutusi mtoto. Now let me talk because you want me to talk. That child is sick and needs medical attention. That child is sick. There is no way Gen Zs watakaa hapa na mimba 24 hours kwa kamera wakitap tap the screen and they expect the end result to be perfect. No way. Huyu mama hakuwahi hata enda just for a walk. Just for a walk. We all know that expectant mothers need to go for a walk. Simuachi juu amenitaja. Sasa mimi ninamcharaza. That is what she wanted. Sawa? I'm a mother na ninasema huyo mtoto hayuko sawa. Sawa? Thank you very much. The best thing she can do for herself is take that child to the hospital than spend 24 hours tapping the screen, money that will not help her in the near future, will not help her to deal with that permanent problem. Sawa? Yeah, she wanted me to talk about it. Now let me talk about it. Ananikas, mimi ni wa kwao, ananikas. Ambieni Marylinda apeleke mtoto hospitali. Asitupigie hapa kelele because she's dealing with a permanent problem. That is a permanent problem. The best thing I can do to her is to tell her the truth.
Huku ni wapi?
Thank you very much. Awachane na mambo ya tap tap, aone vile mtoto atatibiwa. Thank you. Ukisema we ni mbaya, I will curse you.
Mimi sijui unaongelea nini, but that is true.
Oh, uko unanionea wivu.
I support you. I don't know what you are saying, but I support it.
Nimepata coin. You guys, you value money more than you value the life of your children.
I support it, guys.
Nimesema na ninarudia.
She is right. I don't know what she's saying.
Marylinda apeleke mtoto hospitali. Thank you. She's in denial.
I support it. I will explain later.
Do you know how raising a sick child?
I support it.
Showing somebody else's kid. Shame on you. Shame on you. Shame on you. Na wenye mko kwa hiyo comment section, muna support. Shame on you too. And some of you are mothers. Shame on you.
Kuja usalimie watu.
Mjue karma never misses an address.
Kuja uambie Auntie Mary pole.
Karma does not miss an address.
Kuja ulete.
Mjue hivyo. Karma does not miss an address. That's what I'll tell you.
Kuja ambie Mary pole Auntie Mary. Tumchuma Auntie Mary. Kuja ambia Auntie Mary, mwambie,
Thank you for the whale. Pole, pole. Mwenye, thank you, Jasmine. Thank you. Guys, no. We can bully each other on this app, but leave people's kids, man.
mwambie, mwambie Auntie Mary pole.
Wachana watoto wa watu.
Auntie Mary pole, we love you.
Thank you, baby K.
Usigeuke, nimesema uambie Auntie Mary pole. Auntie Mary pole. Kia amesema pole.
Thank you, Baba. Thank you, Baba. Thank you. Thank you, baby. Sasa pia kuna watoto. I curse her today.
Amesema nini? Hebu tuwekee video tujudge pia.
Sawa, hakuna shida. Nitakuforwardia hiyo video Hana Benta. Usinitusie mtoto. I have a right to choose who to play with. I have a right. Niko na right. I don't have to play with you.
Hebu nitumie hiyo video.
You're not my God. Wewe si Mungu wangu. Imagine, Miss Kate, you're not my God and I have a right. I have a right.
MC ni aje bro?
Nitumie hiyo video Mary.
Kasia. Siko na simu moja Hana Benta.
Wacha nikwambie Mary Linda.
I have a right. No, Chicha, I have a right to play with anyone I want.
Mary,
Si kwani yeye ni nani anitusie mtoto? Ameenda that far kuchukua video ya mtoto aanze kuambia tuko live ati mtoto wangu hayuko sawa. Ni alimzaa. Ni alimzaa.
That's wrong.
Because I dropped her. Kwani sina right ya kuchagua who I am supposed to play with? Ni nini nasumbuanga watu?
Angekutusi tu wewe peke yako, achana na mtoto.
Mtoto wangu ameingilia wapi Chicha? That's why I'm saying it in the darkness because nikifungua hii candle sitaki ku emotional. I want to continue with the game. I am a mother. Only a mother will understand. Wewe Chicha, wewe ni a father. Huu ni mtoto. Mimi, I have a right to drop anybody I want to drop. I can play with anyone. She cannot asinitusie mtoto mimi. Mwambieni I am a mother and I've cast her. Wacha tuone atafika mbali na atafika mbali wapi. I have cast her today.
As a mother with my tears ni sawa. Wacha Mungu anifaitie hivyo tu.
Wakati ana ulisikia nikisema nyuma ya tent, nikasema mimi mambo ya Nyako sitaki, sababu huyo mama amekosa mwelekeo. Siku hizi anaongea anatusi watu vile anataka. Mkasema nini? Mimi nimekaa siku mingi sana bila kutusiana na kufanya ujinga nilifanya juzi hapa wakati tulikuwa tunagombana.
Oh my goodness, guys, we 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 we. Nyako, Nyako. Sasa mtoto wa wenyewe unaulizana naye nini at your age, eh? Mama mzee kama wewe uko na watoto wanaenda kuzaa na unaingililia mwenzako. She's very very young, eh? Mtu mwenye anafanya mambo zake, guys, yani hiyo kitu, hii kitu imeniuma sana na I hope si uko peke yangu guys. Hakuna kitu mbaya kama kutukana mtu na mtoto wake. Hakuna kitu mbaya, hata kama unajua, you can go to her DM, you can go and text her there, hmm? Umwambie kama mimi nikiona kuna shida mahali, is it, lazima ni announce kwa public, eh? I can go to inbox, I can text you nikwambie. Na bona ulikuwa unagoja all that time huku unaongea ile time tu Mary Leader amekosa kucheza na Nyako game, hiyo time ndio Nyako anakuja kutukana Mary na mtoto wake ati atoke TikTok aende akaangalie mtoto. Do you think ye hajui mtoto wake ako na shida, eh? Do you think kwani ye hana macho? Do you think hana familia? Sasa wewe ndio unaona sana, hao wengine hawaoni. Guys, that's very very sad. That's very very sad. And guys, mtu kama Nyako ni mtu mwenye alikuwa, guys, by the way, venye tu watu wanasemanga Nyako hata ile like alikuwa amechukua ati aende akasaidia watoto wa street, the foundation yenye alikuwa amefungua, that's why it couldn't succeed. Unajua kwa nini? Kitu ya kwanza unaenda kusaidia, lakini uendi kusaidia ati juu unaenda kusaidia kwa roho moja. Unaenda kusaidia ndio watu wakikutumia 100K, wewe unajiekea 60, unaenda kusaidia na 40. Juu huna humanity ndani yako. Kama hapa hata hili angemtukana Mary amtukane chenye chote anataka, lakini kukuja hapa kumwambia ati Mary mtoto wako anakaa anakaa, that's not right hata kidogo. Yani mi hata nimesikia tu nimemchukia Nyako. And guys, we are here, hakuna mahali tunaenda, si tuko tu hapa one day one time, na kuambia tutakuja hapa na tutaongelelea hii story. We will be here and we will talk about it. Na tutaona venye itakuwa guys, cause haitakuwa rahisi kwa Nyako, it will not be easy. One day one time Mungu atamlipishia Mary Leader because that was very very wrong. Karma haikai siku hizo watu wangu.